Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Haleluya! Kristo hasifiwe. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa binti mzuri. Wewe ni mbarikiwa kaka mzuri. Wewe ni mbarikiwa mama mzuri. Wewe ni mbarikiwa baba mzuri wa Yesu. Umebarikiwa. Chochote unachokigusa katika Kristo kimebarikiwa. Usisikilize wanadamu wanakuambia nini. Nikwambie kitu kimoja leo, siri nikupe. Kuna nguvu katika ukiri. Nina ndugu yangu mmoja alikuja akashare na mimi, akaniambia sisi kwetu ametuambia tumelaaniwa, hatuwezi kubarikiwa, sijui tuna mapepo. Aliniambia maneno mengi sana yule ndugu. Nikamwambia usikiri hivyo, wewe ni mbarikiwa. Unaweza kufanya zaidi ya hapo. Wanadamu wamekuambia nini? Yupo msemaji wa Kristo ambaye ni Yesu. Sasa acha kukiri maneno yanaumba. Anza kujiumbia baraka. Maana wewe ni mbarikiwa, haijalishi mababu na mabibi walifanya nini. Lakini as long as umemkiri Kristo, umefungua ukurasa katika yeye, wewe umebarikiwa. Tembea katika yeye. Kuzaliwa kwako hakukukua kwa bahati mbaya. Mungu alikujua kabla hujazaliwa na amekuandalia maisha mema yenye baraka. Sasa usiruhusu mlango wa adui kuvuruga baraka ambayo Mungu amekuandalia. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Haijalishi unaona nini. Wewe ona vile Yesu anavyoona. Yesu amesema nini katika neno lake juu ya maisha yako? Alikujua kabla hujatungwa tumboni mwa wazazi wako kwamba wewe ni mbarikiwa huko duniani kwa kusudi. Lazima utembee ndani ya kusudi la Mungu ili baraka za Kristo ziambatane na wewe. Sasa unaona maisha yako yanalaana na mikosi sababu hujaruhusu kutembea na Kristo. Sababu hujakubali kuishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Sababu una akili udhaifu kila itwapo leo, unaona hali unayoiona, huoni yale Mungu aliyokutamkia na aliyokusemea yatatokea. Tukisoma kitabu cha Isaya 44 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi, usiogope e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya uzao wako, na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Mungu alikutambua tangia ukiwa tumboni mwa mama yako. Ona hivi anavyoambiwa Yakobo. Ndivyo Mungu anavyokuambia na wewe. Alikutambua. Baraka alizokutamkia wewe zitaenda mpaka kwa watoto wako, zitaenda mpaka kwa watu wa nyumbani mwako, zitaenda mpaka kwenye biashara zako na system zako zote ulizozitengeneza. Lakini siri ni moja tu, kuishi haki na kuishi kusudi. Ukiishi haki, ukitambua kusudi lako ambalo Kristo amekuumbia, huwezi ukatetereka na changamoto za dunia. Huwezi ukatetereka na maneno ya watu ya laana wanayokutamkia. Wewe umebarikiwa. Pokea baraka za Yesu katika jina la Yesu. Haijalishi wanakwambia nini, haijalishi wanakusema nini, haijalishi wanakudharau kiasi gani, Yesu mwana wa mfalme amesema nini katika neno lake juu ya maisha yako? Kwamba wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Tembea na ushindi, ishi neno lako, ishi neno la Kristo. Hautakiwi kukiri udhaifu, hata kama baraka za Mungu bado hazijaanza kuonekana kwa macho ya mwili. Rohoni Kristo anafanya kitu. Wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Unaishi sababu ya Mungu, na lazima Mungu atimize ahadi zake kwako wewe. Nawaambiaga watu, ukiona mtu anapumua, hata kama ni changudoa, hata kama ni jambazi, usimalizie maneno, bado Mungu ana mpango naye. Kuna namna Kristo anamuandaa. Yeye ndo msemaji wa mwisho kwenye maisha yetu. Sasa haijalishi unaona nini leo, wewe ni mbarikiwa. Ona vile Kristo anavyokuona. Hivyo huna haja ya kuwa na hofu. Hofu ya nini? Hofu ya nini, mtu wa Mungu, wakati wewe ni mbarikiwa? Neno la Mungu ni kweli. Mungu ni mtunza maagano, anaishi haki yake katika neno lake. Unaogopa nini? Baraka zote alizozitamka kwenye neno lake zitatimia kwako. Ishi haki, ishi neno, ishi utakatifu, utaona ukuu wa Mungu kwako na kwa vitukuu vyako. Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu, kwani yeye ndiye mwamuzi wa kila jambo kwenye maisha yako na yangu, hata kifo. Yesu asipopanga kifo, ishi neno na kwambia hawatakutoa. Yesu akikuweka katika hiyo position ofisini, ishi kweli na haki, hawatakutoa mpaka yeye aruhusu. Akiruhusu Yesu, ujue anakuelevate, anakupeleka katika nafasi nyingine ya juu zaidi, anakupeleka juu zaidi. Ndio maana unaona unayapitia hayo hapo ofisini, kwa sababu Yesu ameruhusu. Ukijua kweli yake, hutokuwa na hofu na jambo lolote. Ukijua Yesu anasema nini juu ya baraka zako kwako, ukijua Yesu anasema nini juu ya uzima wako, ukijua Yesu anasema nini juu ya watoto wako, ukijua Yesu anasema nini juu ya biashara na kazi yako, hutokuwa na hofu. Hayo makelele ya ulimwengu hayatakutikisa, maana umembeba Yesu. Yesu yuko ndani yako, baraka zake zinaambatana na wewe kila unapotembea, anaonekana Yesu. Tembea kwa kifua, mwambie Yesu, mimi ni mbarikiwa. Haijalishi adui anaongea nini, haijalishi watu wanaongea nini, haijalishi mazingira yanasema nini, wewe ni mbarikiwa. Tembea katika neno la Kristo, tembea katika neno lake, ishi neno lake, utashinda tu, utashinda tu. Haijalishi usiku ni mrefu kiasi gani, asubuhi utafika, mtu wa Mungu. Haijalishi maumivu ni makubwa kiasi gani, asubuhi utafika, mtu wa Mungu. Haijalishi moyo wako umeraruriwa kiasi gani, asubuhi utafika, mtu wa Mungu. Endelea kuchuchumilia taji, endelea kumtafuta Kristo katika roho na kweli, endelea kuishi haki, endelea kutunza agano lake na yeye. Wewe ni mbarikiwa, utavuka na kuambia kwa ushindi. Kuna siku utanihadisia kwamba meli nilipitia pagumu, lakini ninavuka. Usimkatie tamaa Yesu, usikatie tamaa neno la Mungu, Usikatie tamaa njia zake, usikatie tamaa kuishi haki, usikatie tamaa huduma yako, usikatie tamaa ndoa yako, usikatie tamaa watoto wako, usikatie tamaa masomo yako, usikatie tamaa biashara yako. Endelea kumtafuta Yesu, wewe ni mbarikiwa. Endelea kuishi haki, wewe ni mbarikiwa. Utashinda katika jina la Yesu. Nataka nikuombee popote ulipo, ili ukapate kuendelea kuishi haki, ukapate kuendelea kumtafuta Kristo, ukapate kutembea kwa ushindi, ukapate kuachilia maumivu yote, ukapate kuachilia laana zote. Wewe ni mbarikiwa. Ukimkiri Kristo, laana zinakuwa baraka. Ukimkiri Kristo, wewe ni nuru. Pote unapoingia, giza linakimbia katika jina la Yesu. Pokea baraka za Yesu. Rashata yanda raborika sita yanda rikandoroboshata yanda rakandereboriko sita rendereboshanda yakandaraborika ndereka sita yanda rikondorobosindirikandara yanda. Pokea katika jina la Yesu. Pokea dada unayenitazama, pokea dada, pokea kaka unayenitazama. Wamekuambia nini? Yesu amekwambia wewe ni mbarikiwa. Wamekwambia nini ofisini? Yesu amekwambia wewe ni mbarikiwa. Wamekwambia nini chuoni? Wamekwambia nini shuleni? Wamekwambia nini mtaani? Wewe ni mbarikiwa katika Kristo Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Haleluya, pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Haleluya. Ninaitwa mchungaji wa Mungu Mary Kuyokwa, natoka Arusha. Barikiwa mwana mfalme. Endelea kutazama Chomoza ndani ya YouTube. Kristo amekubariki. Tembea kwa ushindi.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.